Ameona akiguza vijana wanamnyorosha na wanamtembelea State House. Ameona akienda hivi hivi atapotea, lakini ametarget wakulima this time round. The Finance Bill 2026, among the most draconian proposal ni kupiga tax katika every product yetu, horticulture, majani chai na kahawa, na iongeze ushuru na 5%. 5%. Hiyo ni kumaanisha, Your Excellency, we are getting into another level ya mkulima kufinyiliwa. Na mimi nataka kuuliza watu ya Nyeri, kwa sababu mko na wabunge huku ambao wakiwaambiwa waseme ngwe wanasema ngwe. Na mimi nataka kuwauliza kama mnataka ushuru hiyo ya 5%. Mnataka kuongeza ushuru ya ukulima? Wangapi wamekataa hiyo maneno ya ukulima, ushuru, ushuru imekataliwa? Kwa sababu we cannot tax people anymore. I wonder where this tax is going to. Kwa sababu Kasongo is using 7 billion kuhost president ambayo nchi yake iko broke. France is broke. Lakini unamtengenezea red carpet na unatumia 7 billion Kenya shillings. Mtu ambaye amekataliwa na wale watu ambao walicolonize. Ile program yote ambayo ilikuwa imepangwa imekataa. And Your Excellency, please, na mimi naomba hii timu yote, Sifuna and your team, Linda Mwananchi, your team, Your Excellency, we need to sit together and have a caucus ya members of parliament. Tutaruka mpaka Soma tuko bunge. Hawata tax hizo vitu zenye wanataka tax saa hizi. Amekuja tena akatarget mtumba. Ati anaita kitu inaitwa presumptive tax. Ameongeza 5% ya nguo za mwananchi wa kawaida. Sasa ile suti nimeona imevaliwa na rafiki yangu pale ya kutoka Gikomba, tena itakuwa imeongezeka bei. Sasa there is only way we could have accepted that tax if Kasongo had made it possible for people to have manufacturing of textile and clothes here in Kenya. Miaka imeisha 4, hujafanya hiyo. Wachana na mtumba, tuendelee kuvaa kwa sababu hiyo ndio kitu tunavaa kama sisi wananchi wa kawaida. And ndio mwisho, Your Excellency, sisi tunataka kukuambia wewe ndio utaongea on our behalf hii upande ya mlima. Tunataka uongee na hawa wote akina Sifuna, na pole sana Osotsi, rafiki yangu, niliona vile ile video ilienda, lakini wakikuguza wajue hata ule Mungu anakutayarishia njia. Mimi walinishika wakaniita terrorist, wakanipeleka Kahawa, nikawashinda kesi. Hata hii uchaguzi inakuja, tutawashinda in the name of Jesus. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Gitonga Mukunji. Kaguchia.